Mimi nilikutana na mwalimu ambaye aliniambia unaweza ukabadilika ukawa mtu unayefanya mambo kwa namna ambavyo Kristo au Mungu alikuwa akiyafanya hapo mwanzo. Haijalishi elimu yako, inajalisha unyenyekevu wako na uelekevu wako. Tangia hapo nimekuwa nikiamini uwezekano wa kufanyika mambo makubwa yatakayorahisisha maisha ya wengi, yatakayoponya maisha ya wengi, yatakayookoa maisha ya wengi, yatakayosaidia maisha ya wengi. Haijalishi nina kiwango gani cha elimu, haijalishi na kiwango gani cha fedha. Na kwa sehemu ni mtu ambaye huwa naona nimeweza. Sasa akili yangu ilikuwa inasema ikiwa mimi nimeanza kwa kuchelewa kiasi hiki, mtoto niliyemzaa mwenyewe ndiye ambaye nitaanza naye akiwa mdogo kabisa, kuhakikisha atakuja kufanya mambo makubwa kuliko niliyowahi kufanya. Kwa kumwonyesha moyo huo, wokovu alijua ninampenda sana. Alijua nampenda sana. Alinipenda sana. Alikoenda hawezi kurudi, lakini mimi naweza kwenda alikoenda. Taendelea kurudia maneno haya ambayo kiasi alichonipenda aliyazungumza kama mzaa, lakini alikuwa ndani ya moyo wake. Wiki mbili zilizopita alipoona karibu kila ninalofanya linaonekana ninatukana watu ama linanihatarisha, aliona tumepita kwenye ajali mbaya namna ile, tukaiweka wazi mitandaoni, lakini tukiwa katika maumivu na hatari ya wazi, bado kumeonekana kuna hatua nyingine mbaya ambazo itakiwa nichukuliwe. Na malezi niliyoishi na wokovu na mama yake ni kwamba kila ninalolijua wanalijua, na kila nilipo walikuwa wakiwa hapo. Mtoto wangu kwa umri alionao na ufahamu alionao alizungumza kama mzaa. Tukiwa katika ibada ya kwanza baada ya ajali, baada ya kurudi kutoka kanda ya Ziwa au Nyakanazi, Jumapili akiwa amekaa pale pembeni alisema, ningetamani nife kabla ya baba. Aliona babake naweza nikakutwa na chochote wakati wowote. Akasema, maisha yangu yatakuwaje nje na baba? Alifikiri katika ule utoto, akaangalia kulia na kushoto, pengine aliangalia umaana niliyokuwa nao kwake. Katika utoto wake akatamka akasema, ningetamani nife kabla ya baba. Mimi nikigeuka nyuma, ni kweli kabisa wokovu na mama yake. Mama yake kajifunza kujitegemea na kusimama kila maana na kuweza kila kitu cha maisha yake. Lakini nilikuwa nikiwahurumia sana kwamba ikiwa mimi sitakuwepo watakuwa na upweke wa kiwango cha juu. Lakini njia ambayo wokovu ameondoka machoni pangu, nisingetaka niongee sana.
Naogopa kukosea. Mungu ajua. Naomba niimbe tu wimbo Hapana Rafiki Kama Yesu. Yu pekee, yu pekee. Hapana mpozi kama Yesu. Yu pekee, yu pekee. Nimemwona Yesu akiponya kwa sura mbalimbali na kwa namna nyepesi sana. Wako watu walioumwa kabla ya wokovu ambao ilionekana ni kama wameathirika na sumu iliyokuwa ndani ya miili yao. Walikwenda hospitali, bado hali iliendelea kuwa mbaya. Walipofika hapa siku ya ibada tuliomba, ile sumu ilitoka ndani ya miili yao. Walipona, kesho yake walirudi kwenye kazi. Jambo gani, ugonjwa gani, shida gani, hatari gani watu waliingia? Tuliomba Mungu hakutusikia. Imekuwa ni ajabu kwa wokovu. Nimeomba mpaka mtoto alianza kunionea huruma. Niliomba kila wakati ambao ilionekana pana haja ama anasikia maumivu. Kila wakati, yani haikujalisha nimemaliza maombi mengine saa 8:30, ikifika saa 9:30 nikasikia ana hali ambayo si nzuri, niliamka kuomba. Nilimpakata, nilibeba, nililala naye. Aliniegamia. Wakati mwingi Mungu amenisikia si kana kwamba nakuwa mwema, lakini wokovu nimeomba, Mungu alinyamaza. Ayubu anasema Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe.